ATAKAYE ZUIA SHOW YANGU NITAMPIGA, TUNAPELEKANA POLISI. Ni maneno ya Harmonize, ambapo kuelekea show ya Harmonize nchini Uganda amewachimba mkwala wa wasanii wa Uganda wenye tabia za ukorofi ukorofi, wakitaka kuharibu show yake kama ilivyotokea kwenye show ya Diamond Platnumz nchini Kenya. Msanii huyo atachezea makofi na show itafanyika, huku akisema kuwa hakuna wa kuzuia kufanya show nchini humo isipokuwa rais wa Uganda. Katika ukurasa wake wa Instagram wa Harmonize ameweza kuchapisha maneno ambayo alikuwa anasomeka kwamba Uganda team no excuses coming. Kama kuna msanii wenu mkorofi mkorofi, mwambieni kabisa atapigwa na mkamata na mtia vibao, show inafanyika, then tutakutana polisi. Hakuna kunizuia kuimba, labda mwenyewe President Kaguta Museveni, very good man, see you there Bananga. Kwa kuwa akiwa anamaanisha kwamba, yani akiwa anamaanisha anatoa tahadhari kuelekea kwenye show yake ambayo itafanyika Arua City tarehe 28 Disemba 2024, huku akiwa anatoa kama onyo kali kwa wasanii ambao ni wakorofi ambao watamletea ukorofi ili asifanye show yake. Basi ameambia kwamba yeye hawezi kuzuilika kwa kuwa msanii huyo atampiga yeye mwenyewe na wala sio bouncer, atampiga yeye mwenyewe na baadaye na show atafanya, lakini akishamaliza show basi wanakutana polisi kuyamaliza akiwa amemaliza show yake. Hayo ameweza kuyazungumza kutokana na kile ambacho kimetokea kwa msanii mwenzake Diamond Platnumz akiwa nchini Kenya kwenye show ambayo itakuwa aifanye, basi ambayo haikufanyika kutokana na vurugu ambazo ziliweza kufanyika na msanii mmoja Willy Paul kutokea Kenya, na baada yake Diamond hakuweza kufanya hiyo show, akaamua kuahirisha, huku tayari kwa ameshapewa pesa yake kwa ajili ya hiyo show. Kwa mjibu wa Harmonize anadai kwamba yeye kitu hicho ambacho hawezi kukifanya. Kwa mjibu wa Harmonize anasema kama kuna msanii wenu mkorofi mkorofi, mwambieni kabisa atapigwa, yani namkamata namtia vibao, yani yeye hana masuala ya kulemba, show itafanyika.